Tanga Television, the City Station.
Halmashauri ya Jiji la Tanga lina takribani wataalamu kwa maana ya maafisa uvuvi watano, I mean namaanisha saba, ambao wana elimu ya inayotokana na masuala ya samaki kwa ujumla. Kwa hiyo huwa tuna kipindi ambacho tunatoa elimu kwa jamii tukihitaji kwamba wao wajihusishe zaidi katika masuala ya ufugaji samaki, ikiwa ni kama ni mpango madhubuti wa kuweza kuongeza kipato kwa maana kama biashara, lakini pia samaki wana faida kubwa ikiwa ni kama ni chanzo kikuu cha protini. Sasa elimu hii huwa inatolewa kwa namna gani? Mwananchi anaweza akatembelea ofisi za uvuvi na kuuliza mustakabali mzima wa ufugaji wa samaki, tutampa elimu hii bure. Lakini pia sisi wenyewe tunaandaa semina mbalimbali kwa maana ya kuwatembelea watu kwenye mialo wakati wa matamasha, pia tunakuwepo kama kitengo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wavuvi. Mtu akihitaji kufuga samaki ni vitu gani anatakiwa awe navyo? Tunasema kwamba anapohitaji kufuga samaki, kitu cha kwanza ni lazima aonane na mtaalamu. Mtaalamu ataangalia mazingira alionayo, kama yana maji ya kutosha, ardhi yake iko nzuri, atamshauri ni miundombinu gani autumie kulingana na eneo alilonalo. Na mara nyingi huwa tunawasisitiza sana watu wanapohitaji kufanya shughuli ya ufugaji wa samaki wawaone wataalamu, kwa sababu wao watawashauri ni namna gani wataweza kufuga samaki na watafanya ufugaji wenye tija. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wawe karibu na ofisi ya uvuvi la Jiji la Tanga ili waweze kupata elimu nzuri ya ufugaji wa samaki, kwa sababu ufugaji wa samaki ni mzuri, hauna changamoto ya magonjwa. Kama maji yako yako vizuri, unakuta unafuga pasipokuwa na pressure yoyote. Kwa hiyo tunasema kwamba tunawakaribisha sana kwenye ofisi ya uvuvi Jiji la Tanga waje kupata elimu zaidi, na tutaonyesha ushirikiano zaidi kwa yule mtu ambaye atakuwa na lengo la kutaka kufuga samaki, na sisi tutakuwa karibu sana na yeye tukiangalia miradi yake ukiwa unaendelea vizuri kwa kushirikiana na yeye mwenyewe.
Tanga Television, the City Station.